Tunataka sasa baba arudi. Mimi nimesema hiyo ripoti ya NADCO lazima ikuwe fully implemented. Tunataka kiti ya baba ya executive ya Prime Minister akuje arudi ile kiti yake ya Prime Minister aendelee na kazi yake. Hata magari yake ya Prime Minister na bendera bado iko, ofisi bado iko, arudi kwa hiyo ofisi ya Prime Minister aendelee, asaidie Rais William Ruto to deliver for the betterment of this country. Si ni namna hiyo? Na hata tunaposhughulikia kuimplement the NADCO report, na mimi najua sheria, I know there is constitutional amendment under Article 256 and 257, either legislative or parliamentary initiative or popular initiative. Sisi tuta ensure the NADCO report is fully implemented. Si hata hiyo umri yake imetosha apewe kiti ya kutupatia mawaidha kama taifa? So akuja akuwe prime cabinet secretary, akalie hiyo kiti, wakae na rais na viongozi wengine, tuende Kenya.